Mustafa, karibu katika channel yetu ya Kilimo Smart Project. Kama haujasubscribe, tafadhali bofya kibutton kilichoandikwa subscribe ili kupata taarifa zetu juu ya kilimo biashara. Na leo tunaenda kuangalia namna ya kuotesha mbegu katika kitalu na kuikuza au kuihudumia kabla ya kuhamishwa shambani. Mbegu za nyanya zinachukua siku 3 hadi 5 kuota mara baada ya kupanda, na mara baada ya kuota zinachukua siku 21 hadi kuhamishwa katika shamba husika ili kuendelea na ukuaji. Mara mbegu zinapoota zinahudumiwa kama ilivyo kawaida, na huduma zinazopatiwa ni pamoja na kumwagiliwa maji ya kutosha kabisa, lakini pamoja na dawa mbalimbali zinazozuia magonjwa ya ukungu pamoja na wadudu wanaokata. Katika magonjwa ya ukungu, magonjwa ambayo mara nyingi husababishwa na ukungu katika kitalu ni ugonjwa unaitwa damping off. Damping off ni ugonjwa ambao mche unanyauka kwenye shina kama umeunguzwa na moto. Kwa kutumia dawa zenye Mancozeb na Metalax utakinga na kuzuia ugonjwa huo kuingia katika miche yako. Lakini pia kuna dawa nyingi sana zenye ingredient kama Mancozeb na Metalax. Kuna Ebon 72, kuna Ridomil Gold, kuna Ivory na dawa nyingine. Lakini pia katika upande wa wadudu unaweza ukatumia dawa yoyote ambayo itasaidia wadudu wasiweze kufika wakati pesti. Kuna dawa nyingi unaweza ukatumia Ninja, lakini kuna dawa zingine ambazo zinaweza zikazuia. Mpaka siku 21 zitakapotimia, miche itakuwa tayari kwa ajili ya kuhamishwa shambani. Lakini kwa upande wa mbolea, mche unalishwa chakula aina ya kupitia njia ya majani. Kuna foliar fertilizer au booster za majani ambazo zitasaidia mmea uweze kukua vizuri kabisa. Booster hizo zipo nyingi, unaweza ukatumia Polyfeed Starter ambayo ina NPK, nitrogen, phosphorus pamoja na potassium. Lakini unaweza kutumia booster nyingine pia ambazo zinasupport ukuaji kama vile Tecamin Raise, Tecamin Max pamoja na booster nyingine. Na mara baada ya siku 21 kutimia, miche yako itakuwa tayari kabisa kuhamishwa katika shamba husika. Kilimo Smart Project tunatoa elimu na pia tunafanya kilimo biashara. Karibu sana tufuatilie na nikutakie wakati mwema. Asante.